اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون.
Sifa kamilifu anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola muumba, Allah ambaye amestawi katika arshi yake. Hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mola aliyotuumba. Nashahidia kuwa Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimilikie Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalain. Waislamu, bado tunasoma kitabu Sharhu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid, kitabu ambacho ni cha Al-Hafidh Ibn al-Mundhir ambacho kilishareheshwa na Sheikh Ustaz Dr. Abdurrazzaq Al-Badri. Hichi kitabu kinatupeleka moja kwa moja kwa Allah ambaye tulitakiwa tumjue, tulitakiwa tujue sheria na ibada alizotufaridhishia yeye. Waislamu, leo tunaanza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa huwa wahi, ni wahi jamiu ma jaa fi salati llaili, kilichokusanya yale ambayo yaliyokuja katika swala ya usiku. Waislamu, mnafahamu vyema ya kuwa uhusiano ambao uko matina umekaza sana, mara nyingi binadamu, baina ya binadamu na Mola wake, mara nyingi anaujenga usiku. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika kitabu chake, wa bil ashari hum yastaghfirun, wakifika usiku yastaghfirun, wanaomba msamaha ndani ya swala, kwa sababu ndani ya swala kunapatikana istighfar wa hadha itlaq aljuz'i wa iradati alkulli. Mwenyezi Mungu akasema tatajafa junubuhum anil madaji, yani vitanda vyao vinawakosa wakati wanakuwa wamestarehe katika magodoro, vitanda vinawakosa, wanakuwa wamejielekeza kuswali. Hivyo Waislamu, ndiyo sababu iliyompelekea mtunzi wa kitabu aseme jamiu ma jaa fi salati llaili, kilichokusanya yale ambayo yalikuja katika swala za usiku. Waislamu, qauluhu rawa Abu Huraira radhiyallahu anhu, kauli yake anasema Abu Huraira alipokea. Abu Huraira alipokea hadithu murawraw, ni hadithi ambazo mtu alipokea, wa mu'an'an ni hadithi ambayo mtu alitoa kwa mwenzake. Abu Huraira alipokea kutoka kwa Mtume, na sisi ana Abi Huraira kutoka kwa Abu Huraira, hapa inakuwa mu'an'an, inakuwa ni hadithi ina unwani fulani. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii hadithi ni murawraw, hadithi ambayo aliipokea Abu Huraira kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, alisema, aliyosema ni Abu Huraira. Anasema nini? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalu siyami, saumu bora, afdalu ismu tafdil, saumu bora baada shahri Ramadhana, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahrullahi almuharram, ni saumu ambayo mnaitekeleza mwezi mtukufu wa Muharram. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia ndani ya mwaka papatikane miezi 12. Ndani ya miezi 12 kuna miezi mine mitukufu. Mtume aliwaambia, inna zamana qad istadara kahayati yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, nyakati zimerudi katika asili yake kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoanza kuumba mbingu na ardhi. Wakati Mwenyezi Mungu anaumba mbingu na ardhi, aliweka usiku na mchana. Katika usiku na mchana panapatikana siku, katika siku panapatikana wiki, katika wiki panapatikana mwezi, katika mwezi panapatikana mwaka. Kwa hiyo siku ina masaa 24, wiki ina siku 7, na mwezi una siku 29 au 30, na mwaka una miezi 12. Na huyu utaratibu sheria ndiyo iliyoweka. Mtume alisema inna zamana qad istadara kahiyati yawma khalaqa Allahu samawati wal arda, Nyakati zimerudi katika asili yake kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoanza kuumba mbingu na ardhi. Kisha Mtume akasema fasanatu 12 shahr, mwaka utachukua miezi 12. Miaka utachukua miezi 10 na ngapi? Na miwili. Hii miezi 12 ilitajwa na sheria na wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio mambo ambayo unaweza ukaingiza fikra zako wewe ukatuletea mwaka una miezi 11 au 15. Nasikia wa China, sina uthibitisho, nasikia wa China wao mwaka wao unakuwa mrefu kuliko miaka mingine, wanasema hivyo. Ukiniuliza ushahidi sina, nasikia hivyo. Na zamani wakati wa Mtume kulikuweko watu wanafanya mwaka uishe na miezi 13. Akimvizia mtu ikagundulika ya kuwa anamvizia mwezi wa 12, kwa sababu ni mwezi haiwezekani mtu amuue mtu. Anafika anasema ni mwezi wa 11 au ni mwezi wa 10 ikiwa ni wa 11. Hapa yeye anaruhusiwa kumvamia mtu kulingana na utamaduni wao anadhaka kwa huyo wakati. Kwa hiyo kama akimvamia mtu mwezi wa 11, si Dhulqaada, ni mwezi mtukufu, hakuna kuvamiana. Wakimuuliza vipi unamvamia mtu, yeye anasema ni mwezi wa 10. Ina maana mwaka wake utaisha na miaka na miezi 13. Mtume akamwambia navunje huyo utaratibu. Fasanatu 12 shahra, mwaka utachukua miezi 12. Minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Ndio akaitaja Mtume Muhammad akasema thalathatu sarti, mitatu itafuatana. Akataja Dhulqaada, aliitaja kwa majina, aliitaja kwa majina. Na miezi ya Kiarabu mpaka ipate hiyo majina ina sababu, ina sababu, sio eti hapana, kuna sababu zilipelekea mpaka ukaita majina. Akasema thalathatu sardin, mitatu itafuatana. Dhulqaada, mwezi wa Dhulqaada, yani mwezi wa kukaa, maana yake kanu yaquduna lilharbi, walikuwa wanakaa hawapigani vita, hakuna kupigana vita, hakuna kuvamiana, ni makosa. Sasa hapa mtu akikupata matokeo anakuua. Wakimlaumu unaua mtu na mwezi, katika mwezi ambao mtu haruhusiwi kumuua mtu, anasema hapana, mimi ni mwezi wa 10. Ndio maana kuna mtu alikuwa na watoto wanaitwa Saad wa Said, alizaa watoto wanamume wawili peke yake. Alipowazaa watoto taallaka bihima akthar, aliwapenda sana. Hata ukimuomba kitu anamwambia Asadun am Said, wewe ni Saadi au ni Said? Ina maana ili akupe mpaka upitie wale wa vijana wake wawili. Siku moja alimtu mmoja katika mkubwa alinunuliwa nguo kutoka kwa mfalme Dhuyazin. Wanasema ni katika wafalme wa Bogar, walikuwa wanavaa vizuri sana. Mfalme Dhuyazin ni mfalme wa Yemen. Ulikuwa ukipata nguo yake imetengenezwa katika nchi ya Yemen ambayo ametengenezewa yeye. We ni nani? Ule tajiri akaenda mpaka akapata nguo wamemtengenezea mfalme Dhuyazin, akaileta Maka, akampa kijana wake. Kijana kama kijana, mnajua, akafurahishwa na ile nguo, akataka apite pite Maka. Kabla mtume hajapata utume, ulikuwa unaishi wenye nguvu tu ndo wataishi, alafu wanyonge wanaisha. Hivyo ndivyo ilikuwa utaratibu wa Maka, mpaka wenyewe walijisifu wakasema, waman yadhud an silahihi yudham waman la yadhlimi nnasa yudhlam. Mtu kama hakuchukua silaha yake anavunjwa, na mtu kama hakudhulumu mtu atadhulumiwa. Ina maana ni kuchagua tu mawili, ima udhulumu au udhulumiwe. Ndio ilikuwa siasa. Na Ahmad Shauki alisema, anazungumza habari za Maka kwa huyo wakati, anasema buithta wannasu fawda la tamurru bihim illa ala sanamin qad hama fi sanami. Mtume umepata utume katika nyakati ambazo huwezi ukapita ukakatiza zero yoyote isipokuwa kuna sanamu. Wal khalqu yaftiku aqwaha bi adwafihim, wa viumbe vinavunja Haki vyenye nguvu vinavunja haki na ya vile ambavyo havina nguvu. Kal usdi fil ghabi au kalhuti bil balam, utadhani wako kwenye pori, kwa sababu simba ndo ana hukumu, au samaki kwenye bahari, kwa sababu samaki kubwa ndo anamla mdogo. Kwa hiyo ule kijana akakatiza katiza mji wa Maka, anawaonesha kweli, wakasema kijana kavaa, kijana amevaa. Akakutana na mmoja katika saaliq, wale ambao wamechoka na maisha. Kuna watu wao hawataki kusikia, utanipa pesa au utatafuta pesa kwa njia zozote zile. Na hili ni tatizo katika nyakati zetu, watu wanakula haramu na mpaka mnatuhukumu na sisi tunakulaga haramu. Sintomsamehe huyo mtu mimi. Watu wako wanachoka kutafuta riziki, mnakwenda mnapandikiza mengine. Siwezi nikasamehe, tutaenda kwa Mungu huko kusama. Watu wanakula haramu kisha wanaonesha watu wote wanakulaga haramu. Unapora vya watu, unakula vya watu, unanyonga, unaua, unaiba, kisha unakuja ili ionekane, wasije wakakusema wewe unafikiri unasema na mashehe na watu wote wanakulaga haramu. Si mnasemaga hayo mambo? Mimi siwezi nikatanaza alikuwa ile, tutafikishana kwa Mungu. Wazidisha tu thawabu zangu. Watu wanachoka, wewe unakaa tu unazungumza. Hilo siwezi nikalisamehe. Waislamu watukufu, ule kijana akakatiza, akakutana na watu kama hao. Ye hajali chakula ambacho anatumia, hajali kabisa, atanyonga, ataua ili apate kula, atafanya machafu machafu yote ili ale tu. Akakutana na yule kijana akamwambia, vua ya nguo, vua. Kijana akasema yako, akamwambia unavua uvua? Akakata, akachukua upanga akamdunga katika tumbo, akafa. Mzee wake alilia sana, akaomboleza, akatia nia, nikikutana na aliyomuua nikimjua nitamuua, walau kana mutaalliqan bi astari al-Kaaba, hata kama atakuwa kwenye al-Kaaba. Alikutana naye mwezi wa 11, ni katika ile miezi ambayo hairuhusiwi mtu kufanya kitendo kama hicho. Alipokutana na ule jamaa amevaa nguo alizozinunua mwenyewe, kisha ana ule upanga, maana Waarabu wana tamaduni zao, upanga ni katika tamaduni za Kiarabu. Ule upanga alimnunulia kule kule, akamwambia huyo upanga ulitoa wapi? Akamwambia niliwahi kukutana na kijana mmoja nikamnyang'anya na hizi nguo Waislamu. Akamwambia arini iyaha fa inni arahu sayfan madiyan, nionyeshe upanga, mimi naona kama ni upanga unafaa. Akampa upanga. Alipompa upanga akamtazama, akamwambia abisaifika hadha qataltahu, huyu huyu upanga ndio uliotumia kumuua ule kijana. Akamwambia huyo huyo. Akamuuliza kwa mara nyingine, kweli ni huyu huyu? Akamwambia huyo huyo. Akamsogelea akamwambia ni huyu, akamwambia ni huyu. Akafika na mdunga na yeye upanga, akafa. Watu wote walimlaumu, hata kama alikuwa ni muua mtoto wako, kwa nini unamuua mwezi kama huyu? Ndio akasema as-sayfu sabaqa as-sayfu al-adab, yani upanga umetangulia lawama, msinichukulie sasa, nimeshakosea, nimeshakosea. Kwa hiyo ilikuwepo miezi ambayo watu wapigana. Kwa maana hiyo mwezi wa Muharram ni katika hiyo miezi. Mwezi wa kwanza Mtume alisema thalathatu sardin, mitatu itafuatana, Dhulqa'da, Dhulhijja na nini na Muharram. Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Hii yote ina sababu ya kuitwa. Kisha Mtume hapa alisema afdalu siyami ba'da Ramadana, ba'da shahri Ramadana, shahrullahi Muharram, mwezi wa Mwenyezi Mungu wa Muharram, mwezi wa Allah wa Muharram. Mwezi wa Muharram ni mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza. Wa afdalu sala, na swala bora, as-salatu ba'da al-fariida, sala ambayo inakuja baada ya faradhi, hiyo ni swala bora. Kisha akasema salatu layli, swala ya usiku. Na kuhakikishia mkiwa na matatizo swalini usiku. Wana jarabtu matatizo, Yakiwa tu nasali usiku, atajibu tu Allah. Sali usiku kwenye matatizo yako. Mimi nashangaa vijana wa Kigali wana fikra za kuondoka ondoka, mnakwama wapi? Hamswali usiku. Msali usiku, lakini kwa sharti msiku nakula haramu. Hata kubali Allah na msina yale madhambi makubwa makubwa, mnajua wenyewe. Infarada bihi Muslim, hii hadithi Imam Muslim alipokea. Hadha alhadithu anna salata al-layli ahabbu salah, hadithi inaonyesha kuwa swala ya usiku ndio swala bora anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Baada al-maktuba, baada ya sala za faradhi. Qala ta'ala tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'a, vitanda vyao vinawakosa, wanamuomba Mwenyezi Mungu Mola wao mlezi wakiwa na hofu na pia wanatamani kukutana naye. Wadhalika lianna alqiyama baina yaday Allah khudu'an wa tadhallulan fi jawfi al-layl, kwa sababu ukisimama mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala usiku, mara nyingi unakuwa umemnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mchana si unataka watu wakuone, lakini usiku sasa, wangapi ambao wanasali usiku katika sisi? Ni wachache. Mwenyezi Mungu aliweka huyo utaratibu, rajaan lima inda Allah, unataraji yale ambayo yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni moja katika adhamul qurab, katika mambo ambayo yanakuweka karibu sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibadati. Lima fiha min safa'il munaja, kwa sababu unamwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu kinaweza kikaingia katika ria au mengine. Wafihi hajatu nasi wa sukunu kauni, na watu wanakuwa wamelala na ulimwengu unakuwa na utulivu. Walianna nafsa tarkanu liraha, na nafsi kwa huyo wakati inakuwa inataka kupumzika. Walbaqa'u fil firash, na kubaki katika tandiko godoro lako. Fafihi almashaqqatu illa ala alkhashin, kwa kweli kuna uzito isipokuwa kwa watu ambao ni wanyenyekevu. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim annahum ilayhi raji'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao yadhunnuna ay yatayaqanun, wanayaqini ya kuwa watakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najua kuna watu wako duniani wanajua kuwa Mungu aliwaumba, lakini kuwa na yakini ya kuwa utakutana na Mungu wanaweza kuwa hawana, lakini wana imani kuwa watakutana na. Kuna tofauti ya yakini na imani. Mmenielewa vizuri? Al-Kaaba ipo, wewe umeshaiona, lakini una imani kuwa anayeiona ni yakini. Umetofautisha ya mambo mawili, ile ndiyo ainu yaqini. Al-Kaaba kuwa ipo, wakati unafika pale unaamini vizuri kama ipo kabla hujaiona. Ukifika pale kwa jicho lako unaiona Al-Kaaba. Al-Kaaba hii ni nini? Ni yaqini. Hii ni yaqini. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni aina ya imani, lakini ziada fil imani, ni imani iliyokuwa ya juu. Kwa hiyo anasema watu wanao yaqini ya kujua ya kuwa mulaqu rabbihim, watakutana na Allah hapa duniani. Uislamu, kila mtu atakutana na Allah. Hapo ndipo tutajuana, hapo ndipo kila aliyofanya. Si unaona niko hapo? Kwa nini kwa hapo? Mungu ndo anajua. Inawezekana ni kwa sababu nataka Mungu anikiki, nataka mnione, au nataka nionyeshe uwezo wangu. Hayo yote Mungu ndo anayajua. Mungu atofishe mukhlisin liwajhillah. Na mimi nasema ukifanya kitu katika dini kikiwa kama sio cha Mungu utachokaga uviache. Mmenielewa vizuri? Utachoka utaviacha tu. Lakini ukifanya kitu kwa sababu ya Mungu hautaachaga. Na mimi niliwaambia sababu bidhaa, mtaachaga tu kwa sababu hamfanyi kwa sababu ya Allah. Watu wa bidhaa au watu ambao wako kote kote, tunaoitagaje? Nywele wako pote pote. Kuna watu nimesikia sikia wamerudi kwenye maibada, hawawezi, wanakuja wakiwa na sisi, wakiwa katika halatu dhaaf, etape ya udhaifu, wanakuwa na sisi. Wakiwa na nguvu wanarudi kule kule. Mimi niwaambia hawataachaga. Mwenyezi Mungu anasema alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wanao yaqini Adhannu huna almuradu bihi alyaqin, alladhina yatayaqanun, watu wenye kujua kuwa watakutana, wana yakini ya kujua watakutana, mulaqu rabbihim, watakutana na Mola wao, na wanajua ilaihi rajiun, na kwake ndo watarejea. Hawa watasimama na kumwita Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kusimama usiku ni moja katika dalalatul iman, katika alama za kuamini, alama za uaminifu wako na kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, qala, amesema At-Tibbi rahimahullah, wali amri inna salata at-tahajjud law lam yakun fiha fadlun siwa qawluhu ta'ala wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yabathaka rabbuka maqama mahmuda. Anasema huyu ambaye Mwenyezi Mungu amrehemu, ni mmoja katika wacha Mungu tena wasomi, na hapa kwa umri wangu, hakika swala ya tahajjudi, swala ya usiku, kama isingelikuwa na ubora isipokuwa tu kusema ni kuzidisha kwenye swala, basi ingelikuwa na nafasi kubwa. Lakini Mwenyezi Mungu alipaga ubora. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wa minal layli, katika usiku, fatahajjad bihi, uswali, ufanye tahajjud, nafilatan laka. Na ndio maana sala za sunna zinaitwa nawafi, nafila za ziada, unazidisha baada ya nini? Baada ya swala za faradhi. Nafilatan laka asa yabathaka rabbuka makama mahmuda, Mwenyezi Mungu atakuwekea nafasi panaitwa makama mahmuda, nafasi tukufu nzuri. Hii ni nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ili upafikie lazima uwe unaswali usiku, lazima uwe unaswali usiku. Na hii inaitwaga wa'du, ahadi. Ahadi ziko mbili, ahadi ya mbaya na ahadi nzuri. Ahadi nzuri lazima iweko. Mwenyezi Mungu alishasema wa'da Allahi la yukhlifu Allahu wa'dahu. Mwenyezi Mungu ametoa hiyo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu na hawezi akakhalifu ahadi yake. Ahadi mbaya Mwenyezi Mungu kuna wakati anasamehe. Mfano mtu ukiua mtu, kuna wakati anakusamehe na kuna wakati hakusamehe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amesemaje? Waman yaqtulu mu'mina muta'ammida fajaza'uhu jahannama khalidan fiha, atakayeua muumini kwa kusudi malipo yake ni kukaa jahannama khalidan, milele na milele. Lakini Mwenyezi Mungu atasamehe watu pale pale. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo kuna vile ambavyo atasamehe katika zikiwa ni ahadi mbaya. Mwenyezi Mungu, itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa inasema ni ma tahta al-mashia, yako chini ya matakwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa katika mtu aliyofanya madhambi makubwa makubwa ni ipi? Ha? Itikadi mtu akifa aliuaga wapi? Matakwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akitaka anamwadhibu, akitaka anamsamehe. Sawa? Lakini mshirikina utakaa huko huko. Mshirikina hakuna hapo, ni kwenda huko huko, wanakaa katika moto wa Jahannam. Hakuna kutoka. Hakuna kutoka kwa mshirikina. Na wao ndio wanatuletea tukose pesa. Wanatusumbua kweli kweli washirikina. Hakuna kutoka. Wa qawluhu ta'ala tatajafa junubuhum anil madaji', vitanda vyao. Junubuhum, Mwenyezi Mungu alitumia nafasi ambayo inaoko mbavu zao zinakosekana katika magodoro yao, ndio Mwenyezi Mungu alitumia. Yani wanakuwa kwa muda, kwa sababu kama uko kitandani hauwezi kama ukaswali. Kwa Mwenyezi Mungu alitumia hivyo. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, haujui kipi Mwenyezi Mungu alikificha katika mema mazuri yanayofurahisha mcha Mungu au jicho la mcha Mungu. Haujui kipi alikificha. Na hii aya ni dalili ya kuwa hakuna mtu alishagaingia wapi? Ha? Hakuna mtu alishagaingia wapi? Peponi.
Hakuna mtu alishaga ingia peponi,
Adam na Hawa.
hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pepo gani? Jannatu adni. Jannatu adni. Ikhtalafa ulama, wanachuoni wametofautiana kuhusu kuingia kwa Adamu peponi. Ilikuwa jannatu adni au haikuwa jannatu adni? Pepo ya mwisho, siku ya mwisho watu tutaingia katika jannatu adni. Mwenyezi Mungu tujalie tuingie.
Amin.
Sasa Adamu alikuwa peponi? Ha? Wakikuuliza Adamu alikuwa peponi, na je pepo alishaga ingia mtu yoyote mle? La. Mtume anasema hakuna sikio lililosikia wala roho kugonga na kujua wala jicho lililoona. Mmenisikia vizuri? Kwa hiyo Adamu alikuwa anaishi wapi? Tazameni Qasasul Anbiya, Abul Fida alitema alileta khilafu baina ulama, tofauti za wanachuoni. Ukweli wa mambo hakuwahi kuingia peponi. Ili utake kujua na wewe unikubalie na usiwe na dukuduku. Ukisema kama Adamu alikuwa katika jannatu adni, ni kuthibitisha kama Ibilisi alikuwa peponi. Ha? Hawakuwa naye? Au hapo bado? Ibilisi na Adamu walikuwa wote walala wapi?
Walikuwa wote
Ha? Kule peponi alishaga ingia Ibilisi?
wakati kwa wakati.
Kati kwa kati. Wallahi. Mtihani kabisa kabisa.
Hata sikujua
Kuna jannatu sama, kuna pepo ya mbinguni. Kuna pepo ya wapi? Ya mbinguni. Na kuna jannatu adni, na kuna pepo ambayo watu wataingia siku ya mwisho, na hiyo iko juu ya mbingu. Tuko sawa? Jannatu sama, hivi Isa yuko wapi?
hivyo, yuko hapo, yuko hapo.
Yesu yuko wapi? Hapo wapi? Anasema yuko hapo.
Jannatu samai,
Mmenielewa vizuri? Jannatu madha?
jannatu
Sama. Hii waliingia, ittafaqa alulama fi dukhuli, waliingia. Pepo ziko aina mbili, tatu. Pepo ziko aina tatu. Kuna pepo ya dunia, kuna pepo ya dunia. Na hii Mwenyezi Mungu alithibitisha katika Qur'an, wadakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi, aliingia katika bustani lake na ilhali amedhulumu nafsi. Kwa hiyo mabustani ya duniani yanaitoka na yao pepo. Na mbinguni kuna pepo. Katika samaa kuna pepo. Sawa? Kuna garden ambazo ziko wanaishi viumbe. Tuko sawa? Mtume wakati anakwenda Miraj alikutana na mitume pale. Alikutana na Mtume Ibrahimu alikuwa anasomesha Qur'ani watoto. Sawa? Na hapa ndipo akaomba dua, alhiqu bisali salafi almu'minin wajalhu fi kafalati Ibrahim. Sawa? Alikutana na Adam, Adam akamwambia marhaban bibni Salih, karibu mwanangu mcha Mungu. Pale pale alikutana na Ibn Khala, watoto wa mkubwa na mdogo, Isa na nani? Na Yahya. Ibn Khala, Isa na Yahya. Sawa? Akakutana na Musa. Hapa ndo alirudia rudia sana. Ilikuwa ni mbinguni. Kisha janna hapa kwa kuingia mtu. Lilana, na Mwenyezi Mungu amesema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Hakuna jicho ambalo liliwahi kuona kile ambacho kilifichwa. Kwa hiyo kuna jannatul adni ile ya mwisho. Ile mtume ndo ataanza kufungua, anabisha hodi. Siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atujalie tu nyuma yake.
Amin.
Atabisha hodi afungue. Hapa ndipo wataanza kuingia watu. Sawa? Ama pepo zingine watu walishagafika. Watu walishagafika. Wallahu ta'ala alam. Na hayo mtayapatia reference katika kitabu Qasasul Anbiya. Karatasi nimeshasahau. Namba ya karatasi nimesahau. Zamani nilikuwa nimehifadhi na namba, lakini ndio hivyo tena. Thumma inna hadha alhaditha fihi fadlu alfaraid. Hii hadithi inaonyesha ubora wa nini? Wa faradhi.
Swala za faradhi usithubutu hata siku moja kulinganisha swala ya sunna na swala ya faradhi, haiwezekani. Kuna mtu anashinda usiku, anaswali usiku qiyamul layl mwezi wa Ramadhani, idha dhana alfajru nam, ikifikia wakati wa alfajiri analala. Umefanya nini sasa? Swala ya sunna haiwezi kulingana na swala ya faradhi. Wa uluwi sha'niha, na nafasi yake kubwa swala za faradhi hizo. Wa taqaddumuha fil fadli ala nawafil, na zimetangulia ubora swala za sunna, zimetangulia ubora swala za sunna. Na ndio maana mtu akifa ameswali swala za faradhi tu, hakuongeza hata moja swala ya sunna, ataingia peponi. Lakini sasa utaweza bila mapungufu? Tunazisali si wenyewe tumechelewa, mara umezisali saa hizi, tutaweza? Nakumbuka sahaba alimwambia wallahi sitazidisha wala kupunguza. Mtume akamwambia aflaha wallahi in sadaqa, amefaulu wallahi kama atakuwa amesema kweli. Sasa hivi unafikiria kudiriki takbiratul ihram miaka 15 wepesi wepesi?
Pesa.
Piga sunna sasa, ndo zinakuja kujazia jazia. Kwa ndugu zangu Waislamu, anasema wa annahu ma taqarraba min mutaqarribin bimithli ma afturida alayhi, hakuna mtu anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kama kile ambacho alifaradhishiwa, ndio unajikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Walihadha dhakara siyamu nafli, na ndio maana alitaja saumu ya sunna, jaalahu ba'da alfardhi, akaitaja baada ya kufaradhi, baada ya saumu ya faradhi, saumu ya nini? Yani alitaja saumu ya sunna baada ya saumu ya nini? Ya faradhi. Maana alisemaje? Baada ya saumu ya Ramadhani, saumu bora ni saumu ya mwezi wa kwanza. Baada ya mwezi wa Ramadhani, saumu bora ni saumu ya mwezi wa kwanza, mwezi wa Muharram. Tuko sawa? Waqad jaa fi alhadithi alqudsi, na hadithi alqudsi imesema wama taqarraba. Hadithi alqudsi ni hadithi ambayo Mtume alipokea kwa Mola wake, rawahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an rabbihi au fima rawahu Rasul sallallahu alaihi wasallam an rabbihi. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, wama taqarraba ilayya abdi min shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, hakuna mja wangu atajikurubisha kwangu kama kukutu, hakuna kitu utafanya kiwe kikukurubishe kikulete karibu nami kama wewe kufanya nini? Kutekeleza faradhi, kile ambacho nikufaradhishia. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, mja wangu hawezi akajikurubisha kwangu akitumia nawafil, akitumia sala za sunna, isipokuwa nafikia kumpenda. Ina maana kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mojawapo ni kufanya nawafil, mambo ya sunna. Fataqarrubu ila Allah bin nawafil yakunu ba'da almuhafadhati ala alfara'id alislam, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu inakuwa ni baada ya kuwa wewe umeshatekeleza faradhi. Usije ukaponda faradhi kisha ukafanya nini? Ukafanya sunna. Kama Waislamu wote duniani wanatoa zakatul fitri, mnanielewa? Na kuna wakati zakatul fitri inakuwa nyingi kuliko zakatul mali. Inawezekana? Ndio.
Kwa inawezekana Sheikh.
Fikiria, kuna mtu ana watoto 13, sio hivyo? Na wake watatu, sawa? Akichukua kilo cha mchele kwa 6,000 6,000, anawatolea wale watu 13 na wake watatu na kichwa chake kimoja. Mnaona hesabu penye inakwenda. Lakini zaka kama umemiliki 2,700,000, 2,975,000, kuna franga 74,325 za Mwenyezi Mungu za zakatul mali. Sasa ufikiria, huku alifanya nafila, kisha huku akafanya akashindwa, akavunja nguzo, kwa sababu hata kama ni fardhu haijafikiria fardhu ya nguzo, zakatul fitri haiwezi kufikiria zakatul mali. Na ndio maana watu wengi ni makafiri na dua zipandi kwa sababu ya hiyo. Kwa nini? Kwa sababu walikataka kutoa zakatul fitri.
Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, fa intabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din, wakitubia kisha wakasimamisha swala na wakatoa zaka, ndio ndugu zenu katika dini. Na watu wanazikaga makafiri kila siku hawatoi zaka na wako na uwezo. Umenisikia vizuri? Sasa kuna watu ambao wanafanya hivyo, lakini katika zakatul mali ukiwagusa, watu wengi wanajua kama zakatul mali ni franga nyingi sana. Kuna wengine hazifiki. Ukiwa na milioni 5 na 100,000 ni franga 127,500. Sasa mwambie toa zakatul mali, anajua ni yeye zitaishi, kumbe ni ndogo. Kumbe ni ndogo. Mtu akilima akiwa na mifuko 100, akiimbua mifuko 100 ya mchele, hiyo mifuko 100 anaigawa mara 10. Hicho kipande cha 10 anagawa mara 4. Na nisikie, ndio inaitwa, akishagawa mara 4 ndio inaitwa robo olosho. Mifuko 100 ukigawa mara 10 ni ngapi? Pabaki mifuko ngapi? Hiyo 10 igawe mara 4, panabaki mifuko ngapi? 2.5. Hiyo inaitwa robo olosho. Robo alosho. Unampa Mungu. Sasa kuna watu wanakwenda motoni kizembezembe. Fataqarrubu ila Allah bin nawafil, anasema inakuja baada ya faridha. Na hapa ndipo alizungumza rawahu wa rawa Abu Huraira, yablughu bihi nabii sallallahu alaihi wasallam qala yaqidu ash-shaytanu ala qafiya ra'si ahadikum thalath uqad idha nam. Anasema shetani Ibilisi anafunga mafundo matatu kwa binadamu. Anasema anafunga mafungo matatu, thalathu uqad idha nam, akilala. Kila fundo anasema yadribu alaika laylu tawili farqud. Anafunga na akisema, akiweka imo ndani, usiku ni mrefu lala. Yani unajua kama usiku ni mrefu, ukiamka unasema nitaswali baadaye, unalala. Kisha hivyo tena fungo lingine anafanya, kisha tena anafanya hivyo fungo lingine. Kwa hiyo Uislamu tujitahidi tu tunaswali usiku, inakuwa ni kitu ambacho ni ubora kwetu na tunakuwa tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa swala ya usiku ina nafasi yake kama jinsi alivyozungumza Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo ambayo yamekuja katika mlango wa mtu kuswali usiku. Unakuwa umejiweka mbali na mambo mengi ambayo sio mazuri, na pia unachukua umejikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata hayo, ukiswali usiku hakikisha unasema kweli, kwa sababu kuna mtu Jibril, malaika aliambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu Al-Jadid fi Sharh Kitabi Tauhid, endeni mkaangamize qarya, kijiji kizima. Kulipatikana mtu anaswali, akamwambia abdun yusalli, kuna mtu anaswali Mola wetu. Akamwambia bihi fabda, anzia huyo huyo. Mwenyezi Mungu akamwambia anzia huyo huyo. Wakamuuliza Allah, lakini kwa anaswali? Akamwambia alikuwa haamrishi mema na hakatazi mabaya. Kuamrisha mema msizani kama ni ibada ndogo, ni kubwa kweli kweli, ni ibada kubwa, na hii unaiweza kama hautaki ridha za watu. Kuna mtu kazi yake ni kukusanya watu tu, nikusanye watu, kukusanye watu. Wallahi hautachukuaga muda isipokuwa watu wote watakuonaga kuwa ukorofi. Kuna mtu yeye tukusanye watu tuwe wengi, kadhib, uongo tu. Watu watakuonaga kuwa haufai. Wewe fanya kitu, waambie watu sheria jinsi inavyozungumza. Juzi juzi kuna mtu alinikuta ofisini akaniambia, wallahi imezidi, sasa umezidisha kukaza kaza. Nikamwambia nilibadili andiko, kwambia basi nitazidisha. Kama nikibadili andiko sawa, lakini kama sijabadili andiko mambo ni yale yale. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuamrishe mema na tukataze mabaya fi nafsi wakati, kwa huyo wakati tukiwa tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu bin nawafil, kwa kutumia sala za nini, za faradhi, sala za sunna. Na swala za sunna hizo hizo zinakwenda zinazidiana uzito Witri hauikosi. Mtume amesema alwitru haqu, witri ni lazima, ni haki kwa Muislamu. Kisha rakatai kabla alfajr, rakatai alfajr, rakatai kabla alfajr na rakaa mbili za kabla alfajr mnazijua hizi, hauziachi mpaka ina sherehe karuhusu uzilipe kama utakuwa haukuzisahau. Kisha unakwenda kwenye duha, thumma al-amthal fal-amthal, kisha zinakuja sunan rawatib, suna ambazo zinafata swala za faradhi, kablia au baadia, kablia au baadia. Hizi ni suna ambazo Muislamu hawezi akaziepuka. Ni ngao yako wewe Muislamu, ni moja katika sababu zinakuweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala.